Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika darasa letu. Kwa siku ya leo itabidi tujifunze kitu kimoja. Tunachoenda kujifunza leo ni jinsi ya kupata ajira mtandaoni au jinsi ya kutafuta ajira mtandaoni. Mitandao hii ipo kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti. Unaweza ukaitumia vibaya we mwenyewe au ukaitumia vizuri we mwenyewe. Sasa basi leo nipo kwa ajili ya kufundisha ni namna gani tunaweza tukapata ajira au tukaomba ajira mtandaoni. Fuatana nami kwa ajili ya kupata kujua kipi kinaendelea, ni kipi ufanye, ni kipi utende ili kupata ajira. Tupunguze mawimbi la watu kutembea na vyeti barabarani, kutembea kwa mguu kwenda kutafuta ajira. Sasa hivi tumerahisisha mifumo na mifumo inarahisishwa kwa ajili ya binadamu. Utakachotakiwa kufanya ni ukiwa na kompyuta yako au ukiwa na smartphone yako unaweza ukafanya hii kazi. Cha kufanya unaingia kwenye Google. Cha kufanya unaingia kwenye Google. Ukishaingia kwenye PC yako unaingia kwenye Google. Ingia kwenye Google, Google itafunguka kama hivyo. Hii ndio sehemu ya kusearch upande wa Google kama ukiwa na PC au ukiwa na kompyuta. Lakini ukiwa na simu pia kuna sehemu ya Google. Utaingia upande wa Google, inaweza ikawa Google Chrome au Google au ikawa Opera Mini au ikawa Google Search, whatever vile ambavyo whatever utakavyokuwa unafanya au search engine yoyote utakayokuwa nayo kwenye kifaa chako unaweza ukaitumia kama ni Google Chrome, whatever. Tunaendelea. Baada ya kuwa umefungua upande wa Google, utakachotakiwa kufanya ni kusearch website moja ambayo website hii inajulikana kwa jina la Portal. Unaandika ni Portal. Ukiandika Portal tu kwenye Google, kwa sababu Google tayari inaitambua hii website, itakuletea moja kwa moja kama hivi hapa. Website hii inaitwa ni portal.ajira.go.tz. Hii ndiyo website ambayo unatakiwa kuingia wewe mtu ambaye upo mtaani unatafuta ajira. Utasearch then itakuja Ajira Portal, Ajira Portal login. Sasa kwa sababu wewe ni ndo for the first time unaingia, hauna account, haupaswi kuja ku login, unapaswa uje kwenye Portal Ajira au kwenye dashboard ya Portal Ajira. Kwa sasa hivi kwenye dashboard ya Portal Ajira kuna ujumbe wameweka. Ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo: kufuatia mabadiliko yaliyofanyika katika mfumo wa ajira, mnajulishwa kuwa kuanzia mwishoni mwa mwezi wa Septemba 2019, waombaji wa fursa za ajira mtatakiwa kuwa na namba ya kitambulisho cha taifa ili kuweza kukamilisha maombi ya kazi. Hivyo mnatakiwa kufuatilia haraka namba hizo katika mamlaka husika. Mabano NIDA. Huo ni ujumbe ambao umetolewa na serikali, unaweza kufuatilia. Tuendelee na somo letu. Hii siyo sehemu ya somo letu, nimeikuta tu kwenye kama taarifa tu kwa wananchi. Kwa hiyo taarifa hiyo umeipata, sio sehemu ya mada yetu au sio sehemu ya somo letu. Tuendelee na sehemu ya somo letu. Hapa kuna option vacancies by category. Hapo unaweza ka select wewe umesomea nini ili utengeneze account yako. Hii ni sehemu ambayo mtu unayetafuta ajira unakuja unatengeneza account yako hapa. Ukishatengeneza account yako, baada ya hapo sasa una upload vyeti vyako, kila kitu. Baada ya kuupload vyeti, then utakuwa unaingia kupata update ya ajira. Kama ikitoka utapewa kwenye account yako. Kuna upande wa home, hauwezi kuingia home sasa hivi. Upande wa vacancy unaweza kuangalia ajira zilizotoka na ajira ambazo tayari zilishatoka na walishaajiri zimefungwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata update ya ajira 24 hours. Unaweza uka login kama tayari ulishajiregister. Kabla vitu vyote, manake lazima ujiregister. Sasa Leo ninafundisha jinsi ya kujirejista kwenye hii ajira portal na kuweka viambata vya kupata ajira, mfano CV, curriculum vitae, vyeti na vitu vingine kama hivyo. Sasa kabla hujafanya chochote lazima ukliki hii button ya kurejista. Ukiklik button ya kurejista itakuja form kwa ajili ya kurejista. Then kabla ya kurejista lazima utafute kwamba wewe umesomea fani ipi na ajira zitakazokuwa zinakuja kwenye akaunti yako ni za hiyo fani. Mfano engineering and construction, farming and agribusiness, health and pharmaceutical, kuna marketing and media and brand. I have mining and natural resources. For mimi ni mtu wa mining, then nita click mining and natural resources, then taweka email. Oh no, taweka email yangu au my email, taweka email, then nita create password, then nita confirm password. Baada ya hapo nitajiregister. Baada ya kuwa nimejiregister, utapewa ujumbe kwamba you have successfully registered with the recruitment portal and email has been sent to you with instruction on how to activate your account. Kwa hapo account yako bado haijawa active, inabidi uiweke active kwa click email ambayo umetumiwa kwenye email yako, kwa click link ambayo utakuwa umetumiwa kwenye email yako ili kuactivate account yako. Sasa kitakachofanyika hapa, tuende kwenye email then Gmail, ili ni login kwenye email ili ni click ile link au URL ambayo nitakuwa nimetumiwa na ajira portal. Then nita login kwenye email yangu. Baada ya kulogin kwenye email yangu kama hivyo, shehenacompany@gmail.com. Yeah. Tenda kwenye email kuangalia kama kuna email mpya imetumwa. Asante. Hii ni sehemu ambayo sasa ukishakuwa na account tayari ni kila kitu, muda wote unaingia kutafuta ajira. Tayari email hii ni email yangu imefunguka. Ukiangalia hapa kuna new message. Message ya kwanza hii inaitwa ni ajira portal. Kwa hiyo tayari wameshanitumia. And then ajira portal activate your account. Kwa lazima ni activate account yangu. Ta click kwenye hapa, then please activate your account for shehenacompany@gmail.com. Please activate your account. Without clicking this link, your account cannot be active. Kwa hiyo ni create your account. Please click this link. Link hii hapa. Activate your account. Hii ndio link. Kwa hiyo nita click tu hapa. Nikisha click hapo, then kila kitu kinaonekana kwamba okay, wow, hey. Tayari nimesha activate account yangu. Kinachotakiwa sasa ni kulogin. Tayari nimeshajiregister. Ndugu mtazamaji, tayari nimeshajiregister. Kwa kitakachofuatia hapa ni please log in with your email, username and password below. My username or email are used at Shehena Company. Shehena Company at Gmail, shehenacompany@gmail.com. My password, then login. Wow, you haven't applied for any Current post, sija apply chochote, naweza nikaclick hapa ku apply, lakini sasa siwezi ku apply ikiwa profile yangu inasoma zero. This is my profile, inasoma zero. Kwa sababu gani inasoma zero? Kwa sababu sija apply viambata vyovyote vile vinavyohusiana na mimi au vinavyohusiana na elimu yangu. Academic requirement zote sija upload, kwa hiyo siwezi ku apply. Umeona? Hapa wanakuambia kuna maelekezo, complete your profile to maximize your any opportunity. A professional profile is essential to effectively showcase your skills. Applicants who have completed their profile are far more likely to get hired by employers. Nadhani hiyo inaeleweka kwamba ukishatengeneza akaunti yako ikawa vizuri, ikaonekana katika pasenti nzuri kulingana na vyeti vyako na CV zako, utakuwa una uwezekano mkubwa wa kuitwa kwenye interview na waajiri. Then complete your profile. Step number 1. Step number 2, apply to a vacancy online. Ukishamaliza profile yako ikawa vizuri, hapa sasa unaweza uka apply vacancy online. Click on the vacancy tab at the top of the page. Select the vacancy of interest. Read the job requirement throughout. Click apply for this vacancy. Ajira itakayokuwa imetoka yoyote ile kwenye akaunti yako unaruhusiwa kuapply. Baada ya hapo sasa, kumbuka kule kipindi tunatengeneza account tulijirejista kwa kuandika email na password only. Sasa basi inatubidi tutengeneze dash nani profile kwa kujaza taarifa zetu. Baada ya kujaza taarifa zetu ndo tutaruhusiwa kufanyaje? Ndo tutaruhusiwa ku upload personal detail. First name, first name, first name, maybe first name Shena, middle name Lawrence, last name Magesa, the date of what? Date of birth, then mwezi tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 9 2000 na ngapi hapa? Oh my God, 2000, mimi ni 2000 of course. Region of birth, mtu wa Mara, Kilimanjaro, Kilimanjaro. District where? Iringa. Hey, I don't know. Hapa naonyesha jinsi gani ya kutengeneza. Years of experience, miaka 13. Miaka 13 ndio ya kuzaliwa hiyo. Sasa utakuwaje na experience ya miaka 13 alafu umezaliwa na miaka 13? Ehe. Okay, criminal record? No. Ushawahi kupelekwa mahakamani? No. Disability? No. Please select gender. Wewe ni mtu wa kiume wa kike? Mimi ni wa kiume. Okay, Magesa. Hapo tayari personal detail nimemaliza. Kuna watu huwa wanahangaika wanapokuwa wanaandika CV, wanaandika kuweka sijui marital status, maybe wanaandika sijui dini. Angalia kwenye detail hapa, hakuna dini, hakuna marital, hakuna dini. Marital status ipo single, niko single. Kwa hiyo tayari na click save, taarifa zangu zimekwisha. Government employee is required. Government employee wanakuuliza umeajiriwa serikalini? No. Kama umeajiriwa serikalini hawatakupa ajira na wala hawatakuruhusu kuendelea. Please select the item in the list. Kuna item zilitoka hapa. Sasa hivi na select Morogoro. Mimi nitakuwa nimezaliwa Morogoro, Muleba, I don't know. Tasubiri kidogo and then Taarifa zikishaingizwa kwenye database yetu tayari. Your personal detail have been saved successful. That's my personal detail successful saved. Then contact detail, academic qualification, professional qualification, language proficiency, working experience, training, work attendance, competence literacy, computer literacy, referees, other requirements. Okay, hapa unaweka mawasiliano yako, watakupataje? Unaweka mawasiliano yako hapa, watakupataje? Hapa ni professional qualification, hapo ndo sehemu ya vyeti, una upload vyeti vyako hapo vyote. You haven't filled any qualification, add new qualification. Hapa una select country, una select institution, una select course name, course uliyosomea, una select hapa, then baada ya hapo unaingiza cheti chako, una save. Hapa una upload cheti kama kipo, una upload, then una click save. Cheti chako kinakuwa kimehifadhiwa. Baada hapo work experience, ukishajaza hizi taarifa zote zimejaa, unakuja kwenye home hapa kwenye dashboard, una click dashboard. Ukiklik dashboard utaona kwamba mwanzoni hapa palikuwa zero, lakini baada tu ya kujaza personal detail hapa imekuwa 12. Maana yake kumbe nikiingiza vyeti itapanda kidogo. Nikiweka professional qualification itapanda kidogo. Nikiweka working experience itapanda kidogo. Mwisho wa siku nikiwa na percent above 50 na uwezo wa kuapply kazi yeyote ile. Na in case kama nahitaji kutafuta pia kazi, na click hapa na naingiza jina la ninachokitafuta. Kama nilishawahi kufanya application humu, na click my application. Kama sijawahi, siwezi click my application. Kwa hiyo basi na click category creative and design. Hiyo ndio kazi ambayo natafuta, labda creative and design. Naweza nika search creative and design, nika search nitakuta. Umeona wewe? Kwenye creative and design kuna kazi za kuapply mpaka sasa hivi. Tanzania Broadcasting Corporation TBC wametoa ajira. Mwisho wa ajira ni tarehe 2 mwezi wa 10, mwisho wa kuapply. Hawa ni visual editor. Ni Tanzania Broadcasting, hawa pia ni TBC wametoa ajira. Mwisho wa kuapply ni tarehe 2 mwezi wa 10, wenyewe wametoa ajira. Okay, tuangalie tena sasa engineering and construction to search job. Okay. Sound technician mwisho wa kuapply ni hapo. Lakini hizi tayari mwisho ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo tayari hapa watu walishaenda, walishaajiriwa kitambo, iko closed. Baada ya siku 10 inatolewa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye engineering construction ni ajira tu imetolewa na watu wa TBC ambao ni mwisho hapa. Hawa wote walishatoa ajira tarehe 25 mwezi wa 9, walisha close, walishafanya interview, hapa walishafanya interview. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo unaweza ukatafuta ajira na ukaapply hapo hapo, kwa sababu vyeti vyako utakuwa umeshaingiza, CV zako umeweka, kila kitu chako umeweka, wewe ni kuapply tu. Cha kufanya unaandika barua. Baada ya kuandika barua unakuja hapa click hii ya to apply. Umeona? Kisha click to apply, una click hapa, unatafuta ajira ambayo unahitaji. Kwa mfano kuna ajira ya sound technician post moja hapa, nataka mtu mmoja, lakini assistant lecturer ni mtu one post, wanataka mtu mmoja. Hapa imetolewa na Institute of Social Work ISW, wametoa ajira na wenyewe. Mwisho wa kuapply ni tarehe 2 mwezi wa 10.
Ukiangalia producers posti 5, Tanzania Broadcasting Corporation TBC wametoa post 5 za producer. Kwa kama wewe pia ni producer, kazi kwako ku apply mwisho tarehe 2 mwezi wa 10. Sasa ukifika hapa sasa kwenye kisha click apply, maana yake hapa ndo unaweza unatafuta course unayotaka ajira hapa. Unaangalia visual editor. Ukishapata visual editor una click apply. Kisha click apply and then job application failed because your profile is incomplete. Sijaweka vyeti. Nimeweka tu personal details, sijaweka vyeti. Kwa hiyo ukishaweka vyeti pale ajira yako inakuwa processed, una upload barua yako, unamaliza, unasubiria kuitwa kwenye interview. Nadhani hapo nimefikia mwisho wa darasa langu. Kama umependezwa na video zangu na umefurahishwa na video zangu, bonyeza button ya kusubscribe na alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata video zingine nyingi ambazo zinatengenezwa kila ifikapo Ijumaa kwa ajili ya kujifunza darasani kwetu. Darasani kwetu tunafunza jinsi ya kutumia kompyuta, jinsi ya kutumia application, jinsi ya kutengeneza application, jinsi ya kutengeneza website, jinsi ya kutumia website. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare video zangu na kulike pia. Nawashukuru sana. Tuweni na siku njema. Alamsik.